Wanasema michezo ni afya, michezo ni ajira, lakini michezo hukutanisha watu mbalimbali. Katika hatua za kuwanyanyua vijana kiuchumi kupitia michezo, taasisi ya Generation Samia imeanzisha jogging yenye lengo la kuwakutanisha wadau mbalimbali wa michezo, wafanyakazi wa taasisi za umma na wafanyabiashara kwa lengo la kushirikiana na kupeana fursa na mitazamo chanya ya kiuchumi kwa vijana wa mkoa wa Dodoma. Hayo yamesemwa leo Disemba 2 mwaka 2022 na Sonata Nduka, msemaji wa taasisi ya Generation Samia. Amesema michezo ndiyo sehemu ambayo fursa nyingi zinapatikana kwa vijana wengi, ndio sababu ya kuanzisha jogging hiyo ambayo matarajio yake ni kufanyika nchi nzima.
Mimi naitwa Sonata Nduka na niko hapa kama msemaji wa GNS. Na kubwa hapa siku ya leo tumewaitia mambo makuu mawili. La kwanza ni kuhusiana na uzinduzi wa jambo letu kubwa la program kubwa ya GNS ambayo tunakwenda kuifanya. Na inawezekana mkawa mnajiuliza kwamba GNS ni nini. Kwa kifupi tu ni kwamba GNS hii ni program maalum kabisa na ni platform pia ambayo ina lengo la kuwakutanisha vijana wote wa Kitanzania kutoka katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo ni platform maalum ambayo nyuma yake wako vijana ambao wana nia na lengo la kuweza kuwakutanisha vijana wa Kitanzania kutoka katika nyanja mbalimbali. GNS ni program ambayo imetohoa jina lake kutoka katika maneno mawili ya lugha ya Kiingereza. Neno la kwanza ni generation, ikimaanisha gen, na neno la pili ni success ambalo linasimama kama S. Kwa hiyo tunapata Gen S kama ambavyo tunaiita, na kwa lugha yetu ya Kiswahili Gen S tunamaanisha kwamba kizazi cha mafanikio. Kwa hiyo kizazi chote cha mafanikio tunakikutanisha pamoja katika platform hii ya Gen S. Kwa msingi Gen S kama kizazi cha mafanikio, tunaamini kwamba vijana wote wanaofanya shughuli za kujitafutia kiuchumi katika nyanja mbalimbali, hapa namaanisha kwamba wajasiriamali, wafanyabiashara, wana michezo, maafisa usafirishaji ama maarufu kama bodaboda, lakini pia wajenzi na kadhalika na kadhalika. Hawa tunawaunganisha na kuwa sehemu ya programu hii katika nchi yetu ya Tanzania. Na kwa ufupi ni kwamba tumeianza programu hii ndani ya mkoa wetu wa Dodoma, lakini tutaendelea mbali zaidi na kufikia vijana wote ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Na vijana hawa ambao tunawagusa ni kuanzia umri wa miaka 15 mpaka miaka 18 kumradhi, mpaka miaka 35. Ndugu waandishi wa habari, GNS inaamini katika juhudi na mazingira rafiki ambayo yamewekwa na serikali yetu ya awamu ya 6 chini ya rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunatambua juhudi zake za kuhakikisha kwamba vijana wanafanikiwa katika kipindi cha uongozi wake. Kwa hiyo tunaichukulia kama GNS ni Generation Samia. Kwa upande mwingine, Generation Samia tuna lengo la kuunganisha vijana na fursa mbalimbali za kiuchumi, kuonesha mafanikio yao, lakini pia kushirikishana katika njia za kufanikiwa zaidi. Hapa namaanisha kwamba wale vijana ambao tayari wameshafanikiwa na wale ambao wanaonesha juhudi za kutaka kufanikiwa, wote tunaweka kwenye platform hii moja ya Gen S katika kuhakikisha kwamba kijana ambaye amefanikiwa anawezaje pia kutengeneza mnyororo wa thamani wa vijana wengine kuweza kufanikiwa. Katika mchaka mchaka huu na kwa kuzingatia malengo hayo ya Generation Samia, tumeona tuwaletee tukio kubwa la kwanza kabisa la kuwaunganisha maelfu ya vijana kutoka makundi mbalimbali kupitia Gen S Jogging. Na mchaka mchaka huu wa pamoja, au kwa lugha iliyozoeleka kwamba ni jogging, utafanyika tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka huu 2024, na itakuwa ni siku ya Jumamosi katika uwanja wa Jamhuri hapa mkoani Dodoma, na itakuwa ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Tunatarajia kuwa na maelfu ya vijana kutoka katika sekta mbalimbali, wale waliofanikiwa kutoka katika shughuli zao, lakini pia wale ambao wako kwenye juhudi za kuyakimbilia mafanikio. Na vijana ambao tunakwenda kuunganisha katika makundi haya yote itakuwa ni kwa lengo la kujenga mtandao wenye manufaa kwa vijana. Hivyo tunawasisitiza msiache kutembea na business cards zenu. Vijana ambao tunawazungumzia ama makundi ambayo tunalenga ni makundi yale ambayo kama nilivyosema, wajasiriamali, vijana walioajiriwa na wasioajiriwa kutoka katika sekta za umma, lakini pia kutoka katika sekta binafsi, wote tutakuwepo nao pale. Lakini kupitia jogging hii tutakuwa pia na wadau kutoka taasisi mbalimbali ambazo pia watakuwepo kwenye jogging hii ambayo itakuwa na mtandao mkubwa kuwakutanisha vijana kutoka katika makundi mbalimbali. Kimsingi napenda kuwakaribisha vijana wote tuweze kuja katika tukio hili kwa ajili ya kubadilishana mawazo, lakini pia tupeane taarifa, michongo, ili siku moja tuweze kufanikiwa. Wazungu wanasema your network is your net worth. Kwa hiyo njooni tupambane wote kwa pamoja tukiwa tunakuza wigo wa mitandao yetu katika kutafuta mafanikio. Na la mwisho, ndugu wanahabari, naomba nitumie fursa hii na nafasi hii adhimu kutangaza rasmi kuwaalika wadau wote wa mazoezi na masuala ya vijana kushiriki nasi siku hiyo, na tunaamini kwamba kupitia mbio hizi zitakuwa ni mtoko wa kijanja kwa wote vijana kutokea hapa Dodoma. Lakini pia itakuwa ni sehemu ya kutengeneza mtandao kwa vijana mbalimbali, lakini kubwa kuliko itakuwa ni sehemu ya kujenga familia imara na kubwa ya Gen S. Asanteni sana kwa kuitikia wito wetu. Tunaomba mtusaidie kuweza kuwafikishia taarifa hii wa Tanzania na habari hii njema na kubwa. Kwa nini tumekuja kwanza na hii jogging? Tumekuja na hii jogging kwa sababu ndo programu ya kwanza ya kuanza kuwaunganisha vijana kwenye mtandao wetu wa Gen S, kwa sababu tumesema kupitia Gen S ndo sehemu pekee ama platform pekee ambayo itawaunganisha vijana. Kwa hiyo kwa kuanzia, tunaanzaje kuwaunganisha vijana? Kwanza kupitia Jogging Club ambayo tutaiorganize hiyo siku ya tarehe 7. Lakini pia tunaamini kwamba kijana ili aweze kufanikiwa zaidi lazima afya yake iwe iko vizuri. Mtaji wa kwanza ni afya. Kwa hiyo kama mtaji wa kwanza ni afya, kwa kuzingatia hilo, na sisi ndio maana tumeanza na hii jogging, na sio kwamba ndio tunaanza inaisha, bali tunaanza na itakuwa na mwendelezo. Asante. Mgeni rasmi, of course, kwenye event hii atakuwepo mgeni rasmi, bado haja confirm, ambaye tunamtarajia. Ikitoka rasmi tutaitangaza. Lakini kwa kuongezea pia hiyo siku ya tukio tutakuwa na burudani mbalimbali kutoka kwa wasanii mbalimbali wa kizazi kipya kutokea hapa nchini kwetu. Mbali na mazoezi, of course, tutakuwa na hizo program za kupeana maarifa mbalimbali hususan ya sisi vijana kuweza kufanikiwa, na ndio maana nikazungumza kuhusiana na swala la kwamba tu mazoezi pia ni moja kati ya elimu ambayo tunakwenda kupeana pale, kwamba kama kijana unatakiwa ufanye vitu gani katika kuzingatia masuala ya afya ili uwe ni ufanye vitu ambavyo vitakuwa na tija baadaye kwako na kwa taifa kwa ujumla.